Kufuata utaratibu wa dini yetu, na kama tusipofuata utaratibu wa dini yetu, basi sisi tunakuwa ni watu ambao hatujafanikiwa. Kwa hiyo tufuate utaratibu kama ulivyopangwa ili tuende sawasawa. Watakaoingia ndani ya kabri watakuwa ni watu 11. Wa kwanza nitakuwa mimi nayezungumza mbele yenu, naitwa Jamali Juma Muhammad Kuingwa, mjumbe baraza la mashehe kutoka wilaya ya Manyoni, lakini mjukuu wa Mzee Salim, lakini pia rafiki yangu Mzee Salim. Ndani ya siku 23 zilizopita alikuja kuniaga na akinieleza kwamba ameota ndoto ya wazazi wake wamemfuata, muda wa kwake wa kuishi umekwisha. Lakini achilia mbali maneno hayo, aliweza kutuhusia mimi pamoja na wanaye watatu tuliokuwa naye karibu yake. Kwa hiyo ni sehemu ambayo familia imenipa nafasi hiyo. Lakini mtu wa pili, mtoto wa kwanza wa mzee Ustadhi Munir Salim Itara kutoka Dodoma. Watatu ni Ustadhi Omar Salim Itara, yeye ni mudir Darul Mustafa kutoka Dodoma. Na wanne ni Ustadhi Ombe Itara kutoka Zanzibar, lakini nyumbani ni Haubi. Watano ni Ustadhi Khamis Saidi Itara kutoka Bereko. Wa sita ni Ustadhi Ramadhan Ibn Bazi kutoka Manyoni, ni miongoni katika kijana aliyependwa sana na Mzee Salim Itara. Ramadhani ya 16 aliagiza kwenda kufutari nyumbani kwake, na kisha akamwambia, rafiki yangu, nimekuja kukuaga. Wanane ni Mzee Isa Gawia kutoka Dodoma. Wa tisa ni Ustadhi Amir Mrumbi kutoka Tandala. Wa 10 ni mtoto wa marehemu Ustadh Abul Hasan, mjukuu wa marehemu wa kwanza Ustadh Abul Hasan Gasu kutoka Dar es Salaam, lakini mtoto mjukuu wa hapa Tandala ni mjukuu wa Sheikh Alhaji Sheikh Salim. Na wa 11 ni Ustadh Selemani Mbaa kutoka Bereko. Hawa ndio watakaotuwakilisha. Ninaamini kwa majina hayo utatia nia kwa mmoja katika hao, atakuwa ni sehemu yako. Na baada ya kutoka kusalia, kutakuwa kuna maelezo. Maelezo yatatolewa na Sheikh Talha juu ya madeni. Mzee wetu kama alifika mahala alikuwa na deni, basi Sheikh Talha atasimama kuelezea jambo hilo na kisha ataelezea jambo la sheria. Swala ya jeneza. Swala ya jeneza itasaliwa na Sheikh Abdulaziz Hilali, ni miongoni katika walimu waliomfundisha Sheikh Omar Salim Itara. Ana walimu wengi, ana mashekhe wengi, lakini miongoni katika walimu ambao wamependekezwa na familia ni Sheikh Abdulaziz Hilali. Lakini baada ya hapo kutakuwa na dua baada ya swala. Dua hii itakwenda kwa baba yangu Alhaji Sheikh Athmani almaarufu tunamwita Mitati, ndiye ataendesha dua baada ya swala. Tahlili ya kwenda makaburini kumpeleka mzee wetu. Mzee wetu atasindikizwa na tahlili hii na watu wawili, mashekhe hawa. Wa kwanza ni Sheikh Hussein Sanda. Hapo alipo naomba aende moja kwa moja kwa Sheikh Omari akapewa maelekezo ambayo mzee aliacha Kisomwenini. Lakini ya pili Sheikh Hamis Shani, tunaomba huko aliko basi aende moja kwa moja kwa Sheikh Omar Salim Itara. Ikiwa inaenda na tahlili, mzee alikuwa ni mwana tarika.
Tarika ya Qadiria. Kwa hivyo dhikri ya tawasul Qadiria itakuwa iko mbele ya jeneza. Alivyoelekeza mzee ndivyo itakavyofuatwa. Tatangulia Qadiria na ruwahi yao, na kisha ndiyo jeneza litaweza kufata. Lakini utaratibu wa kuzika leo kidogo tumeweka ule ambao tunapokutana watu wengi tunaondoa silaha katika lile eneo. Silaha mojawapo ni koleo. Tunayaondoa makoleo, tunatumia mikono ili kila mmoja wetu aweze kupata sunna ya kupata udongo wa kuweza kupata fadhila ndani ya malipo ya kuzika. Na mtu anayeona jambo hili alifai, tunamuomba radhi, tunamuomba radhi. Na kama upo na uwezo, jitokeze wewe uje ujenge, jitokeze hapa ujenge. Tunahitaji darasa hapa, tunahitaji shule hapa. Omari Salim Itara ana watoto wasiopungua 600 anawalea katika malezi yao. Toeni mbele ya Allah, toeni mbele ya Allah, toeni mbele ya Allah, toeni mbele ya Allah. Allah atawapeni. Nyie ni mafakiri, Allah ni tajiri. Mnatembea na fedha nyekundu katika mifuko yenu, hali ya kuwa nyumba ya Allah ni mbovu. Nenda kule na ndoo, nenda kule na ndoo. Ramadhani Mtanga, Ramadhani Mtanga, wewe usitoe hapa shilingi 1000. Wewe una fedha, sema unatoa shilingi ngapi mbele ya Allah, na unaingia kwenye kabri kumzika baba. Sema unatoa shilingi ngapi kwa ajili ya Allah.
Mimi nitatoa tofali 500.
Takbir, takbir! Haya, tunamtolea sadaka mzee wetu, na kama jambo hili unaona wewe halifai, soma Qur'ani sura ya 4 aya 114, la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqa. Baada ya hapo, wakati sadaka hizo zinakusanywa, najua kuna watu wa muda, kuna watu wa ratiba, lakini nikiwa hili nimeliingiza kwa Sheikh Talha, wewe ni mwana mdogo tukaa kimya, wewe ni mtoto tu wa Sheikh Talha, kaa kimya, kwa sababu Sheikh Talha amesharidhia. Na kama ukimtajataja vibaya huko uliko, basi utakutana na mate ya Sheikh Talha. Kuna mtu hajatikisika kabisa pale, namuona kabisa, yani amekaa maneno haya mbele ya Allah, anaona aibu kumletea Allah fedha kwa ajili ya nyumba yake. Hesabu ni waleti yangu sio zote, nitafika tu.